Lakini pia kulikuwa kuna swala la miradi hii ya PPP ambapo mjumbe mmoja alielezea juu ya umuhimu wa kushirikisha wataalamu ama wataalamu wetu kuwa ni sehemu ya utekelezaji wa miradi hii, na niseme tu kwamba nakubaliana naye mjumbe kwenye hilo kwamba tunapotekeleza hii miradi ni muhimu sana watendaji wa serikali na wao wakuwepo kwa kusimamia, lakini vile vile kuhakikisha kwamba ubora unafikiwa kwenye utekelezaji wa hii miradi. Miradi yote ambayo inatekelezwa kwa mfumo wa PPP tunahakikisha kwamba maafisa wetu wa PPP wanakuwepo pale kwa ajili ya kutoa ushauri elekezi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo linasimamiwa kwa karibu, na nimhakikishie tu mjumbe kwamba macho ya serikali yanaangalia kwa karibu sana miradi hii. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nigusie tu kuhusu swala la Mnemba ambapo kulikuwa kuna hofu ambayo imetolewa na mjumbe kuhusu mmomonyoko wa ardhi ya Mnemba na kwamba kisiwa kile kinaelekea kupotea. Nitoe tu taarifa njema kwamba tayari serikali kwa kupitia idara ya uhifadhi wa bahari ambayo iko chini ya wizara yetu ya uchumi wa bluu pamoja na mamlaka ya uwekezaji ZIPA, tumeshaanza majadiliano na wenzetu wale wa And Beyond ambao ndio wanaendesha kisiwa kile cha Mnemba kwa ajili ya kuchukua hatua za uhifadhi na kukiweza kukilinda kile kisiwa ili ule mmomonyoko usiendelee. Kwa hiyo miongoni mwa hatua ambazo tunaelekea nazo, kwanza ni kuhakikisha kwamba tuna saini ile MOU ambayo ipo katika hatua nzuri, lakini vile vile tunampa LAC mpya yule mwekezaji kwa sababu tutaendelea naye na tayari amesharidhia hilo, ambapo amekubali kutoa zaidi ya dola milioni 3.5 kwa ajili ya kulipa ile LAC, lakini vile vile atawekeza zaidi ya dola milioni 1 kwa ajili ya kujenga kingo ama ukuta wa kulinda ule mmomonyoko pamoja na kupandisha miti upya. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua nyingine ni za matumizi ya lile eneo, matumizi sahihi ya kisiwa cha Mnemba. Tunafahamu kwamba kuna shughuli mbalimbali, watalii wanakuja pale kwa ajili ya kufanya masuala ya snorkeling. Kuna haja kubwa sana ya kufanya udhibiti na usimamizi mzuri wa lile eneo, na tulichokubaliana kwamba kwanza katika shughuli zile za uhifadhi kila mgeni ambaye atakuwa anaingia pale awe analipa dola 75 ambayo itaenda moja kwa moja katika shughuli za uhifadhi kupitia mamlaka ile ya MINCA, na fedha hii itakusanywa na mwekezaji ambaye na yeye sasa ataigawa kutokana na makubaliano ambayo tutakuwa tumeingia naye kwenye hiyo MOU. Lakini tunafahamu kwamba kuna changamoto kubwa pale ya boti nyingi zinakwenda kwa wakati mmoja, jambo ambalo linaweka presha kubwa sana katika matumbawe kwenye lile eneo. Na katika hili tumekubaliana sasa katika ile MOU kwamba kwanza kila mtalii ambaye atakuwa anaenda kule atalipa dola 25 na kwamba zitaruhusiwa boti mbili tu kwa wakati kwenda katika eneo lile. Sasa hivi hakuna idadi maalum ya boti ambazo zinaenda kule, zinaweza zikaenda boti 5, 10, 15 kwa wakati mmoja, lakini kwa mfumo huu wa sasa hivi zitakuwa ni boti mbili kwa wakati mmoja na kila kichwa kitalipa dola 25. Kwa makisio ya haraka haraka imeonekana kwamba inaweza kupatikana zaidi ya dola 40,000 ambazo zote hizo zitaenda katika juhudi hiyo ya uhifadhi.